Simba walipotazama Danieli waliona another bigger, better, superior, huge lion in them. In Wataonaje Danieli?
Hawakuona Danieli. My God.
Wataonaje Danieli?
Mm-hmm.
Umesikia hapa mchungaji Brad alisema namna gani?
Mm.
Greater is he that is in you than he that is in the world.
Mm. Yes. Mm.
First John chapter 4 verse 4.
Mm-hmm.
Kwa hivyo simba walipoangalia Danieli waliona mkuu aliye ndani ya Danieli ambaye ni mkuu kuliko wao.
Mm. Mm.
Wakasema huyu ni mkubwa kutuliko, itabidi tumuinamie, tumguard, tumprotect, tumlinde na tumwabudu usiku wote.
So wale ambao waliteremshwa, simba wakaangalia,
Wale walioteremshwa kesho yake walionekana nyama. Eh?
hawakuwa na simba ndani yao.
Na unajua inamaanisha nini?
Mm-hmm.
Kuna kitu Mungu amekupangia wewe, hata adui akijaribu kuiga, kuimitate kama wewe, sio yake na haitampata.
Mm. Hallelujah. Mm.
Kuna njia imetengenezwa kwa ajili ya wana wa Mungu.
Mm. Hallelujah.
Wana wa Israeli walitengenezewa njia katikati ya bahari.
Ya bahari.
Ilikuwa ni barabara yao peke yao, haikuwa barabara ya Wamisri.
Ndio. Yes.
Wamisri wakasema na sisi pia tunatembea katika barabara hii ambayo imetengenezwa.
Mm. Mm.
Hawakufika kule, maana barabara ilikuwa imetengenezewa hao wengine.
Mm.
Kwa hivyo wale watu walitupwa ndani ya tundu la simba.
Waisraeli ndio. Mm.
Kesho yake Biblia inasema hawakuland kwa ground, walikuwa wanachukuliwa kwa hewa, because simba waliona chakula, lakini huyu waliona nani?
Mm. Mm-hmm. Hapa juu tu. Mm. Chakula.
Simba mwingine.
Simba wa ndio.
Discover your identity and your battle will be over.
Amen.
Msikilizaji wetu wa Radio 47, popote ambapo upo, sijui ni kwa muda gani watu wamekuona kama paka, wamekuona kama sijui kitu ambacho hakifai, wamekudunisha, wamekupa majina.
Mm. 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 Mm.
Hao hao waliokupa majina ndio bado atakupa majina mengine mazuri.
Ndio. Amina.
Yule mtu ambaye anakudharau ndiye atakupa jina nzuri.
Mm. Mm.
Labda ni spouse wako, labda ni mtoto wako, labda ni mzazi, labda ni dada umezaliwa naye kwa nyumba, ndoa, kwa tumbo moja, lakini anapokuona anakuona kama you are nothing.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes. Mm. Yeah.
Wacha nikuambie, hakuna giza ambalo hukaa milele.
Mm-hmm. Ndio.
Hata liwe giza totoro namna gani, asubuhi hufika.
Amen. Amen. Oh yes.
Na kilio kinaweza kikawa usiku, lakini furaha yaja asubuhi.
Hallelujah. Lakini asubuhi. Ndio. Amen.
Waweza ukalia miaka 10, lakini mwaka mmoja ambao Bwana Yesu atakutembelea baada ya your identity, ata recover all the years that you have lost, na atahakikisha mwaka huu unafurahia na kumshukuru Mungu.
Mm. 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 Amen. Amina. Hallelujah. Wow. Hayo ni discover your identity and purpose.
Discover your identity and purpose.
Mm.
Number 2,
Yeah.
recognize your strength and your gift.
Mm.
Tambua uwezo wako na vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani mwako.
Mm. Na vipawa vyako. Mm.
Ningependa kusema hivi, kutoroka vita pia ni njia nyingine ya kushinda vita.
Mm-hmm. Kutoroka vita ni njia nyingine ya kushinda vita.
Si kila vita unastahili kuinua mkono na kupigana.
Kabisa.
Kuna vita vingine unafaa kuhepa na unyamaze, na baadaye utatoka huko kama unashuhudia kwamba wewe ni nani.
Ni kweli. Kabisa. Mm. Mm.
Si kila vita unahitaji upigane. Kuna watu ambao wanapigana vita, wanapiga kelele mingi because wanataka tu waweze kujulikana, waweze kutambuliwa, waweze kuwa acknowledged, sio waweze kufanya.
Mm. Mm.
Lakini kuna watu ambao wanashinda quietly.
Mm-hmm.
Ananyamaza, lakini we cannot ignore them because yeah,
Yes, yes, yes. Hey, quiet, lakini you cannot ignore them.
they are making news noiselessly.
Ah. I tell you, ui, I tell you.
Making news noiselessly, quietly, lakini news inaendelea kujitengeneza.
Uh-huh. Noiselessly. Mm. Mm-hmm.
Hata anajaribu, hata watajaribu kumtoa kwa news, yani kwa news za jioni, ako mahali na watu wa news wanajaribu kumtoa.
Mm.
Watu wanampiga tu picha yao kwa simu na anaanza kutrend.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona vile alikuwa ameketi mahali pale, wanasema huyu ni mama taifa akijadiliana na Pastor Makanda kuhusu gumzo na gumzo.
Yes. Mm. Mm-hmm. Ndio, ndio, ndio.
Wamejaribu kukuweka kando, lakini kuna watu tu, yani kila mahali, nataka nikwambie, kila mahali Mungu ameweka agent wako, agent wa Mungu juu yako mahali pale.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Ndio, kila mahali.
Na usiwahi dhania ya kwamba umekuwa ignored, no one is seeing you. They are seeing you. You are none, you cannot be hidden.
Mm-hmm.
Wewe ni kama taa ambayo imewekwa juu ya mlima.
Mm.
Hakuna mtu hata akisema hawajakuona ni kujifanya.
Yes. Ni kujifanya tu. Ha, waliniona wakalenga.
Na wakati wa Mungu utafika, watasema waliniona wakalenga.
Mm.